Kwa majina naitwa Ramadhani Kitebi au Baba Zahoro, ni mkazi wa Manispaa ya Tabora, kata ya Malolo. Mimi nikizungumzia CGFM Radio, CGFM Radio kwa kweli ni redio tangu imeanza mpaka sasa inafikisha miaka 20. Ni redio ambayo imesaidia sana kwenye jamii, hasa vipindi vyao. Vipindi vyao vingi sana vinakuwa vinaelimisha jamii. Vipindi vyao vinaelimisha jamii, watu wanaposikiliza, kwa mfano kunatokea jambo fulani, watu wanaposikiliza CGFM Radio wakilisikia limezungumziwa kule, basi watu wanajifunza kupitia vipindi vya CGFM Radio. Kwa hiyo kuna faida nyingi, kwa mfano kama vile kuelimika masuala ya kijamii. Lakini nafikia hatua watu wanazungumzia, hata kama kuna mada nazikumbuka mimi, wanazungumzia masuala ya unyanyasaji wa kijinsia. CGFM Radio ambapo wanazungumzia mada zimewekwa unyanyasaji wa kijinsia, watu wanajifunza mambo mengi kupitia unyanyasaji wa kijinsia. Lakini unakuta mtu wale wenye watoto, mtu anakuwa na mtoto mlemavu amemweka ndani, anamficha, hataki kumpeleka shule. Lakini akisikiliza CGFM Radio, wanaposikia CGFM Radio wanajua kumbe huyu mtoto ana haki yake ya kupata elimu, anasoma. Watu wanasikia taarifa nyingi kutoka CGFM Radio, taarifa za serikali. Watu wanajifunza, wanasikia vile, wanajua kumbe haki zetu ni hizi na tufanye hivi tufanye hivi. Kwa mtu anajua kuna wajibu. Mtu unapokuwa unasikiliza unajua kwamba hapa mimi natakiwa nifanye nini ili iwe hivi kwenye jamii. Mtu anaweza kapita sehemu fulani akaona kuna tatizo, lakini akitoa taarifa CGFM Radio wakafika pale wakilizungumzia CGFM Radio, viongozi wanasikia, wanalifanyia kazi lile jambo, watu wa eneo lile wananufaika kupitia CGFM Radio. Kwa sababu nini? Wamesikia wale viongozi, hata kama walikuwa wanalifumbia macho, wakisikia limezungumziwa redioni, CGFM Radio wamelizungumza, wanaona kumbe hapa kwetu tumejisahau, hapa tulikuwa tumejisahau, ngoja tulifanyie kazi. Hizo ni faida kwa wananchi wa maeneo mbalimbali wananufaika kupitia redio.